So nimeamka, nimenotice kwamba niko ndani ya nyumba, yes, lakini nyumba yangu ilikuwa imeunlockiwa from outside. Kitu ambacho kiliniokolea ni zile koji za chini na juu. So hiyo ilikuwa my first sign kwamba caretaker anaingia kwa nyumba yangu. Na kama sio huyu caretaker ndo anaingia kwa nyumba yangu, the previous tenant mwenye alikuwa hapo, basi alikuwa bado na access kwa hiyo hao. So mimi nikasema acha tu nijifanye fala, let me just continue with my day as usual. So kitu niliamua nitaset a trap ili nijue kweli ni huyu caretaker ama ni mwenye previously alikuwa kwa hiyo nyumba. So nilichukua maji kidogo kwa hiyo nyumba, tile zilikuwa bit dark kidogo, so hata haunge, alafu hiyo nyumba haikuwa na mwangaza vile, lakini kulikuwa na mwangaza. So nilichukua maji kidogo tu na nikamwaga few droplets mahali penye niko sure akiingia kwa nyumba atakanyaga. So na ni, yani ni kitu ambacho huwezi suspect. So nikaweka hivyo na nikaamua acha niende zangu shop ninunue maybe something to make my breakfast, alafu nirudi. Nikaenda shop polepole tu zangu, niko tu nimetulia, but deep down my heart is beating so fast, kwa maana nimejua there's someone that amekuwa akiingia kwa nyumba yangu wakati ambao sipo. Na nilikuwa very suspicious, kwa maana wakati mwingine natoka narudi kwa nyumba napata nyumba inanuka jasho. Sasa mimi hata nilikuwa nashangaa, kwani ama mimi labda niko na shida, but you see, najua vile mimi huwa na smell. Hata kama sijaosha nyumba, I know how I smell, hata kama sijaoga najijua. So kutoka nje alafu maybe nimeenda a place kama like 24 kilometers away and then I come back to my house na inanuka jasho, na kwanza jasho ya mjengo, that was very suspicious for me. So mimi nikatoka nikaenda kwa duka and then I came back, and true to my suspicion, someone had entered my house. Na nilipata, unakumbuka yale maji yenye nilimwaga? Nilipata droplets na nilipata footprints kwa hiyo nyumba, na hadi zilikuwa zimeenda hadi jikoni. So I wasn't imagining things, I wasn't mad, I wasn't crazy this entire time. So nikasema this is a sign for me to plan on moving out. Na nikasema I will not waste a second. Unfortunately at that point sikuwa na do, so nikasema let me just play it cool, lakini niko sure my end goal is to kuhama kabisa. Heri hata nihame niende nitulie na beshte yangu, but I will not continue living in this house. And that is how I began looking for a house. Now ilifika time I decided, okay, I'm this person that I don't really like listen to like loud music and stuff like that, but I like music, I appreciate music sometimes, but not all the time. So kwa hiyo nyumba sikuwa na ufa. Nikasema acha niende nikanunue ufa. So nikajua pia this is going to be like maybe like another trap I have to set, ndio pia nipate clarity. So kitu nilifanya, nilienda kwa duka ya kununua ufa na nikaileta kwa nyumba. However, unajua tuseme kama ufa, a specific brand ya ufa, box ya packaging ya hiyo ufa huwa imeandikwa na iko na picha na iko na all the details. So what I did, niliambia mwenye duka, fanya hivi, chukua hii box, kata, like itoanishe in a good way, like itoanishe in a careful manner, vile tutaiweka inside out such that the outer haikai, itakuwa brown. Na hivyo ndo alifanya, cause sikuwa nataka hiyo brand like ionekane nimebeba ufa nini nini vitu kama hizo. Na nilikuwa natumia motorbike either way. No, I was supposed to use a motorbike, lakini nilitumia gari. So sikuwa nataka like all that attention. So wakati ambao nilifika na hiyo box ambayo nimeibeba hivi, kitu cha kwanza ambacho caretaker alifanya, aliniangalia na akaniuliza hiyo ni nini, which sent me, cause why are you interested in knowing what I'm carrying na yet naipeleka kwa nyumba? So kitu nilifanya ni kwamba niliichukua na nikaenda nayo kwa nyumba. Kwenda nayo kwa nyumba, nikaiconnect to kwa socket na nikaiacha na nikaweka mziki, nikaweka mziki ambao ulikuwa una run, na nilikuwa na watch, nilikuwa na playlist ama yes, nilikuwa na playlist fulani But afterwards ilikuwa ya Hillsong. So after nimeweka hiyo playlist, niliacha kwa nyumba tu hivyo. And then nikaenda kwa shop. Coming back, nilipata kwamba the playlist has been paused. Yeah. Nilipata playlist yangu imepoziwa, and pale chini nikipita aliniuliza, "Hiyo ni nini hiyo ambayo ulikuwa umebeba?" And you see, like, when you're renting a house, like, you just expect privacy. That is it. Mimi nilikuwa na expect privacy, but sikuwa ipata hiyo privacy while that person was a caretaker at that specific environment. Sikuwa ipata any form of privacy. So when I got back to the house, nikafungua mlango, nilipata the same stench ya jasho inanigonga, meaning that this person was actually in my house. Yeah. So I decided, you know what, like, okay, this is getting out of hand, lakini sina evidence. Like, what can I do to prove that umse yenyewe anaingia kwa nyumba yangu? So kitu nilifanya, yes, nimefika kwa house, ndo nimesikia the music was paused. Nilikuwa tu nimetoka kidogo nikarudi, the music imekuwa paused, right? So wakati ambao nilikuwa napanda stairs, nikafika pale juu, nyumba yangu ilikuwa juu kabisa, kwa wale labda una catch up right now. Nikafika pale juu kabisa, I heard the caretaker pia akipanda juu. So the moment I got into my house, si muziki ulikuwa umepoziwa. I decided, let me press play, na nikafinya play. Now the most weird or the most absurd thing happened. The caretaker from outside aliongeza volume to full blast. The amount of disrespect, I don't know, because this is the worst thing ever. Aliongeza volume from outside. And that is one thing I can attest to. He aliongeza volume from outside. And so what I did, ilikuwa masaa ya jioni kidogo. I guess kulikuwa na giza or some, no. The house was a bit dark. And so nilikuwa na have it's either nipate curtains ziko wazi ama niwashe stima. So what I did, nilizima stima and then I peeped. Unfortunately, when I was peeping through my window, alikimbia chini. So I couldn't see anyone, but I knew this guy anafanya tu. Yeah. So I didn't say anything at that point. Sikusema chochote because pia sina evidence. And you see, this is an environment where I had raised so many concerns. Kuna hadi wakati ambao, this is the worst thing ever. I was falling sick. I was literally falling sick. Nilikuwa nagonjeka out of nowhere. I'm one person that never really gets sick, but wakati ambao niliingia kwa ile nyumba nilikuwa nagonjeka like every single week. So nilikuwa like, okay, kwani what's up? So I realized maji na pia hiyo nyumba ilikuwa na mold. So kuna issue, kuna tatizo la maji ambayo ni machafu, and two, nyumba iko na mold. Na mimi sikuwa na, like, I was really, really getting sick and it was getting to my head. So nilikuwa, mind you, na work from home. So you can imagine just how much of a torture that is, kuishi kwa kukaa kwa environment yenye iko na mold. Oh my God, I feel like itching. This is something I had not even realized, kwa maana nyumba ilikuwa imepakwa rangi. So nyumba iko na mold and then iko na giza kidogo, na mimi napenda mwangaza sana. Like, I just have to be in an environment where kuna mwangaza, 'cause kama hakuna mwangaza hata wewe utakuwa depressed. And that is one of the things ambayo watu wanaishi karibu na Nairobi they're experiencing, because you're renting a house na haina mwangaza and you keep wondering why you're getting ill every now and then. It's not good for your mental health. So mimi nikaamua, let me set trap number 3. Yeah.